Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala adh-dhalimin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, leo tunaingia kwa sifa yetu ya 8 ambayo ni sifa ya wajibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja katika sisi, kila mwanadamu la wajibu wake amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aamini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo sifa za wajibu. Na leo tunaingia sifa ya 8 ambayo ni sifatu al-ilm, sifa ya Mwenyezi Mungu ya ujuzi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alimun, ni mjuzi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na elimu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni elimu ambayo haina mwanzo wala haina mwisho, azaliyun abadiyun, haina mwanzo wala haina mwisho. Na ni sifa ambayo imefungamana na kila kenye kujulikanwa. Mwenyezi Mungu anajua kwa sifa yake kila kenye sifa kujulikana Mwenyezi Mungu anakijua. Mwenyezi Mungu anaijua dhati yake, anajua Mwenyezi Mungu sifatul wajiba kuwa ni wajibu, na sifa ambazo ni muhali kuwa ni muhali, sifa ambazo ni mustahili kuwa ni mustahili. Na Mwenyezi Mungu sifa yake hiyo ilmu, anajua vyote hiyo ambavyo viumba, anajua makana vilivyopatikana huko mwanzo, huko zamani, wa ma yakunu, na ambavyo vipatikana hivi sasa, wa ma sayakunu, na ambavyo vitakavyopatikana muda wa mbele, wa ma la sayakunu, na anavijua vitu ambavyo havitapatikana, lau kana kaifa kana yakun, kwamba lao vingelikuwa hiyo vitu vingelikuwa vipi, Mungu anajua Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo elimu Mwenyezi Mungu ni wase, ni pana, hakujifunga na baadhi ya vitu. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elimu yake Mwenyezi Mungu haizidi wala haipungui wala haibadiliki, na wala hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu asichokijua. Hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu asichokijua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua adada qataratil amtar, idadi matone ya mvua. Yani mvua ikinyesha, yale matone yanaondoka katika ardhi hii, ikisasa mvua kutwa nzima masaa 24 au masiku 7 au mwezi kwa mfululizo, basi yale matone ambayo yatakayodondoka Mwenyezi Mungu anajua idadi yake, kwani yeye ndiye mteremshaji wa mvua hiyo. Kwa hapana budi ajue alichokiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu anajua hata idadi qatarat amtar, anasema hata habati rimal, punje ya vumbi, punje ya mchanga, Mwenyezi Mungu anajua. Kwa ndio hali, ndio khaliqu, ndio muumbaji aliyeumba vitu hivyo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hajui, maana yake atasifika kwa sababu kuwa ilikuwa nyingineyo, ilikuwa sio sifa ya kujua, atakuwa ni mjahili. Na hii kwa Mwenyezi Mungu ni sifa ambayo ni muhali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja lazima aamini kwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Kila kitu Mwenyezi Mungu anakijua. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekizunguka kila kitu ilman, kwa sifa ya ilmu. Maana yake Mwenyezi Mungu amezunguka kila kitu, amekizunguka. Kwa hakuna kitu ambacho utasema hichi Mungu hakijui, au hichi kitu fulani Mungu hakijui mpaka kitokee kwake. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua hata kitu ambacho hakijatokea, kitokea itakuwa vipi, Mwenyezi Mungu anakijua. Mwenyezi Mungu anajua idadi ya pumzi za watu peponi ambazo peponi laisa lahu nihaya, hawana mwisho, lakini pumzi ngapi atapumua ndani ya pepo, Mwenyezi Mungu anajua idadi yake. Hii ni sifa ya ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio tofauti ya Mwenyezi Mungu na nani? Na viumbe wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni wajibu kuwa yeye asifika kwa sifa nini? Ya al-ilmu. Lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu asifikana kwa sifa kwamba yeye ni Samiun Basir. Samiun, msikivu, tena ni basir, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona. Kwa sifa hii ya kusikia nayo pia haina mwanzo wala haina mwisho. Maana Mwenyezi Mungu asifika kwa sifa kwamba yeye ni mwenye kusikia, na anasikia kile chenye kusikikana, Mungu anasikia. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona, maana anaona kile chenye kuonekanwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Samiun Basir, kwamba mwenye kusikia mwenye kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa mbili hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimetanguliwa na maneno ya tanzih. Mwenyezi Mungu anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'un al-basir. Mwenyezi Mungu anasema yeye hakuna kama yeye chochote, na yeye anasikia na anaona. Angalia maneno haya, kwa Mwenyezi Mungu ni sami'un basir, anasikia na anaona, imetanguliwa na nafi. Mungu anasema hakuna kama yeye chochote. Maana yake nini? Ukisikia Mwenyezi Mungu anasikia au Mwenyezi Mungu anaona, usije ukafahamu kuwa uoni wake Mwenyezi Mungu ni kama uoni wetu sisi, au usikivu wa Mungu ni kama usikivu wa viumbe. Lihadha qala laisa kamithlihi shay. Kwanza ujue Mungu hafanyi chochote, lakini anasifikana kwa sababu kusikia na kuona. Na anasikia Mwenyezi Mungu bila ya sikio na bila ya zana yoyote kusikilizia. Na pia Mwenyezi Mungu anaona bila ya jicho, bila ya mboni ya jicho wala zana nyingine ya kuonea. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye laisa kamithlihi shay, hakuna kama yeye Mwenyezi Mungu chochote. Mwenyezi Mungu hakuna chofanana nacho Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile sifa nyingine Mwenyezi Mungu ya wajibu ni sifatu alhaya. Alhayat, sifa ya uhai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasifikana kwa sifa kwamba yeye ni mwenye uhai. Na uhai wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azaliyun abadiyun, hauna mwanzo hauna mwisho. Ni uhai ambao usihitajia roho, ni uhai ambao usihitajia damu wala huhitajii nyama, ni uhai ambao usihitajia chochote. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala na Qur'ani, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Mwenyezi Mungu ni mwenye uhai wa milele, mwenye uhai wa milele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uhai wake Mwenyezi Mungu Subhanahu haufanani na uhai wa chochote, haufanani na uhai wa kiumbe chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani uhai wake Mwenyezi Mungu si wa roho, ni uhai ambao hauna mwanzo wala hauna mwisho. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uhai wake ni mwenye uhai ambao wenye kudumu, maana haifikiwi wakati Mungu atakuwa haipo tena. La, tuliona huko katika sifa zilizotangulia albaqa, kwa Mwenyezi Mungu ni kubakia milele, hana mwisho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasifikani kwa sifa ambayo ilikuwa ni haditha, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni azaliyun, na wala Mwenyezi Mungu hasifikani kwa sifa ambayo ilikuwa ni hadith. Kwa sifa hii ya 11 ambayo ni sifa al-haya, tutaishi hapa na tutakuja kuangalia sifa ambayo ni sifa al-kalam katika haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah Ta'ala katika darasa inayofuatia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.